Sisi tunataka tupate pointi 3 na magoli 3, ikiwezekana 4 yani, kwa sababu hizi mechi ni mechi za mtoano. Na maana tunatakiwa hapa upate ushindi mnene, ukipata ushindi mnene mechi inayofuata kwako ina wepesi, lakini ukipata ushindi mchache uje na mechi ambayo inafuata inakuwa mechi ya mlima uje. Kwa hiyo sisi tutapambana, tutapopambana yani tupate matokeo tu yani ya goli nyingi yani, yani isipungue goli 2 ili mradi tuqualify kwa hatua nyingine inayofuata ujue.
Kwa kuiangalia kikosi chako leo, unaona kinaweza kikapambana kiasi hicho?
Na inawezekana kwa sababu mpira ujue. Yaani kwenye mpira hamna jambo ambalo lishindikani. Yote inawezekana ujue. Tena inawezekana mkubwa sana kwa sababu kama nikiangalia hapa Aziz Ki anaweza kufunga, Mayele anaweza kufunga, Faisal anaweza kufunga, Faridi anaweza kufunga. Yanga pale wote wanaweza kufunga.
Leo tunatarajia ushindi mnene.
Yaani kwanza goli 3 kuendelea yani. Ikiwa goli basi, lakini mimi na goli 3 naziona, goli 3 naziona kabisa ujue. Naona Mayele zake 2, Aziz Ki, Faisal naona kabisa.
Lakini kakangu Benzema, kumbuka klabu FK yenyewe wamejipanga kuja kwenye mashindano haya na isitoshe na historia kubwa katika mashindano haya. Kwa hiyo unaweza kawa urahisi kabisa leo Yanga kupata magoli 4 au si chini ya 3.
Sio mechi rahisi, lakini mtu kwao yani. Mechi haiwaji rahisi hata siku moja yani. Yaani hata kama unacheza na timu ya daraja ya pili haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja. Kwa sababu ikaja kwenye mashindano kajiandaa na sisi kwenye mashindano tumejiandaa yani. Ila kwa sababu sisi tupo nyumbani tunatakiwa tutumie wenyeji wetu vizuri, wa nyumbani wetu vizuri, ni madi mechi inayofuata kwetu kuona wepesi zaidi. Lakini tukiwa tumefanya tofauti na matokeo hapa, tukiwa bado tunashinda goli 1, tutakuwa na mlima mkubwa sana unajua. Lakini mimi nadhani goli 3 ni zipo. Yaani mechi inaisha hapa hapa. Mechi inaisha hapa hapa. Kama unavyoona ni jua. Ndani ya dakika 15 ni tunaongoza goli 2.
Yanga au mtoto wa Jangwani au ukipenda shabiki mpenda amani.
Shabiki mpenda amani. Mbona naona na mdoli pembeni nini?
Anawakilisha Yanga, huyu hapa anawakilisha Yanga, simuona hata rangi zake. Kuna nyeusi hapa alafu kumpembeni kuna mtu anameza pale kwenye mdomo. Kwa hiyo ni
Hebu tuambie nini furaha leo? Unaona una furaha kabisa, yani tabasamu usoni alikauki.
Yaani ukishazungumzia furaha kwa wana Yanga lazima tuwe na furaha kwa sababu leo tunakuja kupata ushindi kama kawaida. Tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu lakini lazima tupate matokeo. Wachezaji watakuwepo washajifunza ile mechi ambayo tulicheza na Al Hilal ya Sudani tulitolewa mwanzoni, na wachezaji watakuwepo washajifunza na imani tutaingia makundi kwenye kombe la shirikisho.
Kikosi chako kinataka kikupe nini leo furaha izidi kuongezeka?
Hapa dada yangu, kikubwa ni ushindi, tuingie makundi. Hapo ndo kikubwa zaidi, hamna kitu kingine, si labda tutoke sare au tutolewe. Tofauti na hicho hamna furaha yoyote. Furaha ni kuingia makundi.
Klabu Afrikeni na yenyewe kama unavyoisikia katika mashindano haya ndio ya kwake. Inaweza ikawa kweli, inaweza ikawa kweli Yanga inaweza ikapenya.
Kwanza klabu Afrikeni ni timu kubwa kama ulivyosema. Umeona kwanza ligi ya kwao imesimama, wamecheza mechi 7 kwao bila kupata goli na wenyewe bila hawajafungwa. Umeona kama hawajafungwa wanamaanisha wana washambuliaji wazuri. Ila sasa huko wanakuja kukutana na washambuliaji ambao wako moto, ni Fiston Mayele, ukipenda muite jini Maaba. Kila muda anataka afanye mapenzi. Kwa hiyo lazima leo Fiston Mayele lazima leo kama kawaida atetebe, na lazima tuibuke na ushindi, lazima tuingie makundi kama kawaida. Kilabu Afrikeni walicheza na wala ulojo kipanga si nani hao, wala ni wala ulojo. Wala ulojo wale wa Zanzibar huwezi ukatulinganisha na Yanga. Yanga tuko vizuri dada.
Kabisa.
Ya.
Asante kaka.
Pamoja sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.